Wamebeba mitazamo yao kwa sababu wamebeba fikra zao ndani ya mioyo yao. Sasa kwa maisha ya kiroho hauwezi kufanikiwa ikiwa umesimama na mitazamo yako kwa habari ya wokovu au kwa habari ya mtumishi wa Mungu. Lazima utambue kwamba neno hili limenenwa, lazima nigeuze mtazamo wangu na nilipokee kwa jinsi gani. Ikiwa Mungu anasema waamini watumishi wangu mtathibitika, kwa sababu amekwisha kuwathibitisha. Sasa lazima tugeuze mitazamo yetu kwa habari ya watumishi wake. Lazima tugeuze mitazamo yetu kwa habari na ahadi ambazo Mungu ametuwekea. Lazima tugeuze mtazamo wetu ili tuweze kurithi kila ambacho Mungu ametuandalia. Mawazo ya Mungu aliyotuwazia, anasema ni mawazo mema wala si mabaya. Sasa shida ni nini mpaka yale mema tusiyapate? Shida ni kwa sababu tumebeba mitazamo yetu kwa maisha yetu. Shida ni kwa sababu tumekuwa tukitembea nyuma ya mitazamo yetu au nyuma ya mitazamo ya watu wengine. Kwamba ili uweze kuona mambo yako yakienda, lazima ubebe mtazamo ambao umebeba ushindi mbele yake. Unapoona unatembea na mtazamo wa mtu aliyeshindwa, utambue kabisa leo utashindwa. Unapotembea na mtazamo wa mtu ambaye amefaulu, lazima naye utafaulu. Tusiwe watu wa kukopi au wa kutembea kwenye picha za watu wengine, bali tutembee kwenye makusudio na picha zetu wenyewe kwa kumwangalia yeye ambaye ametuita kwenye wokovu huu. Haleluya. Tukiweza kusimama na kutambua kwenye wokovu huu tumeitwa na Bwana, tutasimama tukiwa tumebeba mtazamo wa ahadi za Mungu katika kuifikia Kanaani. Safari ya mlokole imekuwa ni safari ambayo ina vikwazo vingi na wengi wanaishia njiani kwa sababu wamebeba mitazamo ambayo ipo kinyume na ahadi ambazo Mungu aliwaambia. Wametembea kinyume na kile ambacho Mungu amewaahidia. Ili uweze kutambua ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, wewe kaa kwenye mtazamo wa Mungu. Hebu tuone kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 9 hadi wa 14.
Biblia inasema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. 11. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtumishi wa Mungu. Nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Amina. Angalia Biblia inavyotuongoza kwa habari ya Naamani ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi katika ile nchi ya Shamu. Maandiko yanasema ya kuwa alipoenenda kwa Elisha, Elisha anamwambia nenda katika mto Yordani ukajichoje mara 7 utakuwa mzima. Akaanza kukasirika na kughadhibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu alidharau lile neno la mtumishi. Akaona kwamba mtumishi, mimi na mkuu wa majeshi nawezaje kuvua gwanda zangu nikaingia kwenye maji? Akabeba mtazamo wake kwamba nilijua kuwa ataweka mkono juu ya ugonjwa niweze kupona, lakini akasahau kuwa kwamba Mungu huwa ana kanuni zake. Haleluya! Kanuni ambayo Mungu ameweka haiwezi kaendana na kanuni uliyoweka wewe. Mipango ambayo Mungu aliyoweka haiwezi kafanana na kwako wewe. Kwenye ile Isaya 55 kuanzia mstari wa 8 anasema mawazo yangu yapo juu sana, njia zangu zipo juu sana, wala si kama za kwenu. Yeye akabeba mtazamo wake kwamba lazima nifike pale aniwekee mkono, kwa sababu alikuja na mtazamo wake. Walokole wengi leo hii wamekuwa wakitembea na mtazamo wao, ndio maana hawafanikiwi. Wamekuwa wakitembea na mawazo yao, ndio maana hawafanikiwi. Wakiambiwa na mchungaji wao kafanya hiki, anapuuzia, anadharau, kwa sababu amebeba mtazamo wake kwa maisha yake. Hajakubali kubeba ile neno ambalo mtumishi.
Amelinena kwenye kinywa chake.